Walipokutana na Meshak, wakamuomba wamlipe fidia ili tu kumaliza kesi ambayo tayari ilikuwepo katika vyombo vya sheria. Wakambembeleza sana na kufikia makubaliano kuwa anatakiwa wamlipe kiasi cha shilingi 200,000 ili kuweza kutoa mgao hata kwa baadhi ya askari ambao sio waadilifu waweze kuifuta ile kesi. Hassan akalipiwa na kaka yake huku akimwahidi kaka yake kuwa atamrudishia. Hassan akarudi nyumbani akitafakari sana. Tayari alikuwa na madeni mawili, lakini akawaza jinsi gani pia angeweza kumlipa Dula kiwango cha pesa alichokuwa amemwazima kwa ajili ya kumtibu Amir, akiamini ni mwanaye. Kumbe haikuwa hivyo, hakuwa mtoto wake, alikuwa ni mtoto wa Dula. Alichokijua ni kuwa Dula alilala na mke wake, lakini hakujua kuwa hata mtoto hakuwa wake pia. Kesho yake alfajiri akawa ameamria kuelekea nyumbani kwao Morogoro, nyumbani kwao ambako siku iliyofuata akatafuta mteja na kuuza ng'ombe wawili, ng'ombe wake wa urithi kutoka kwa marehemu baba yao aliowapata baada ya kugawana ng'ombe walikuwa wameachwa na marehemu baba yake. Alipowauza akamrudishia kaka yake kiasi cha shilingi 200,000 ambacho kaka yake alikuwa amemlipia faini kwa Meshaki, na kubaki na kiwango cha pesa takribani 800,000 hivi na kidogo. Baada ya siku mbili akarudi Dar na kufika majira ya saa 1 jioni hivi. Alichelewa kidogo kutoka Moro. Alipofika akatua begi lake la mgongoni kisha akaelekea nyumbani kwa Dula. Hakutaka kuingia ndani kwa Dula, akamwita nje na kumrudishia 100,000 ambayo alikuwa akimdai. Hakutaka hata kabisa kuingia ndani kwa Dula. Nisamee ndugu yangu kwa kukuferisha, nilikuwa nimetingwa tu mwanangu. Hassan akamshukuru Dula na kurudi nyumbani kwake. Tayari urafiki wao ulikuwa tayari umeishaanza kutetereka sana. Kesho yake Hassan akatoka na kuelekea Mabibo kama ilivyokuwa kawaida yake, ambako akaendelea na biashara zake, huku akijaribu kuplani namna ya kuongeza kibanda chake, ikiwezekana kutafuta hela kidogo kisha achanganye na ile aliyouza ng'ombe zake, abadilishe biashara. Ilipotimu majira ya saa 1 ya jioni, akarudi nyumbani na kumkuta mke wake akiwa amelala. Akaingia bafuni na kuoga, kisha akarudi chumbani na kumkuta Nasra akiwa ameshaamka. Akamwandalia chakula, wakala pamoja na kupiga stori kidogo sana. Hassan akijaribu kumsimulia Nasra mambo aliyokuta kule kijijini kwao, lakini Nasra akaonyesha kutokujali sana. Baadaye Hassan akachukua begi yake na kutaka kuchukua hela iliyokuwa imebaki baada ya kuuza ng'ombe ili achanganye na alizouza matunda siku hii. Akashtuka kuwa mfuko ulikuwa mtupu, moyo ukamshtuka. Akaganda kwa muda wa sekunde kadhaa kama akifikiria kitu, kisha akaingiza tena mkono kwa spidi ya juu sana, lakini bado hela hazikuwepo kwenye begi. Akachukua begi na kulikung'uta haraka haraka, akatoa kila kitu, lakini hela hazikuwepo pia. Mapigo yake ya moyo yakawa yakimwenda mbio sana. Nasra, hela zangu ziko wapi? Zilikuwa humu. Nasra akajibu, hela? Mi sijui. Nasra, tafadhali nirudishie pesa zangu, zilikuwepo humu, zipo wapi Nasra? Wakati huu Hassan akawa akiongea kwa ukali kidogo. Hassan, nimesema sijui mimi, mbona utamwamsha mtoto amelala hapa? Nasra akaongea huku akionekana kupaniki kidogo na yeye. Hassan alikuwa na hasira mno, akakunja ngumi na kupiga ukuta.
Akainama kwa muda sana akiwa na tafakari mengi mno. Lazima Nasra ndo atakuwa amechukua hizi hela. Sio kwamba nimeangusha sehemu au nimeacha sehemu. Asubuhi hizi hela nilizishika kabisa, nikatoa 10,000 ule wakati ninavyoenda sokoni. Hassan akajisemea huku akiwa amekaa chini kabisa wakati huu. Ilipotimu majira ya saa 6 usiku, Hassan alipogundua kuwa mke wake amekwisha kulala, akachukua simu ya mke wake. Hakuwa na tabia kukagua simu ya mke wake hapo awali, lakini ndani ya usiku huu alikuwa kwenye hasira sana. Mke wake alipokuwa amelala, akaichukua simu ya mke wake ambayo alikuwa amemnunulia siku kadhaa zilizopita na kuitazama, lakini akagundua kuwa ilikuwa imewekwa loki kwa fingerprint. Akatafakari, lakini baadaye akashawishika kuigusisha katika kidole cha mke wake ambaye alikuwa amelala fofofo. Akaifungua simu kupitia kidole cha mke wake ambaye alikuwa amelala sana. Alipoifungua moja kwa moja akaingia katika ukurasa wa meseji na kuanza kufungua meseji moja baada ya nyingine. Lakini alipokuwa anaendelea kuikagua, akaona jina moja likiwa limeseviwa kuwa Mamo Misifa. Akajiuliza, huyu Mamo Misifa ndio nani? Ni Mamo huyu rafiki yake au mwingine? Akaifungua meseji na kuanza kuzisoma. Kwa aina ya chatting alizokuwa anaziona, haikumpa shaka kuwa yule alikuwa akichati na mke wake alikuwa ni mwanaume, walikuwa kwenye mahusiano. Lakini kilichomshtua zaidi na kulipua moyo wake ni pale alipokutana na message iliyokuwa imetumwa na huyo ambaye alikuwa akichati na Nasra. Ilikuwa ikisomeka kuwa nashukuru waifu, nashukuru kwa sapoti yako, hapa nimefanikiwa malengo yangu, itabidi nikatanue biashara yangu kuanzia kesho, ikiwa imemaliziwa na kupenda, huku ikifuatiwa na message kutoka kwa Nasra iliyosomeka na kupenda pia mume wangu, usijali, nipo kukusapoti, nafanya mengi ili usipate tabu. Hapa Hassan hasira ilikuwa imemjaa mpaka pomoni. Nasra, uwe kunifanyia hivi mimi? Machozi yalikuwa yakimtoka Hassan. Akamtazama Nasra alikuwa amelala fofofo. Hassan alikuwa bado ameshikilia simu ya Nasra. Alimpenda mno Nasra. Akachukua simu yake na kuinakiri ile namba katika simu yake. Akagundua kuwa ilikuwa ni namba ya Dula. Akajisemea, Mungu wangu, Dula. Zaidi akaingia kwenye uwanja wa picha huku akiwa anatetemeka na kupigwa na butwaa zaidi. Alikutana na picha nyingi sana za mke wake akiwa utupu kitandani, tena katika chumba kile kile, zingine wakiwa sehemu zingine na zingine wakiwa katika chumba cha Dula. Zilikuwa ni nyingi sana. Akaingia WhatsApp na kutazama jinsi mke wake alivyokuwa akiwasiliana na Dula. Katika moja ya meseji zilizokuwepo, ilikuwepo meseji ambayo Dula alikuwa akimwambia kuwa wewe ndio mke wangu, kumbuka tumeanza hata kabla hujaolewa na Hassan. Zilikuwepo pia na picha nyingi sana ambazo mke wake alikuwa amemtumia Dula. Dula ananichukuliaje mimi? Hassan akawa anajiuliza huku akihisi joto kali mwilini. Akafunga WhatsApp na kuingia Instagram. Hapa ndipo alipojikuta akipigwa na butwaa zaidi. Akaunti ya Instagram iliyokuwepo kwenye peji ya kwenye simu ya mke wake ilikuwa ipo kwa jina la Nasi Mautamu, huku zikiwa zimepostiwa picha nyingi sana za wanawake za utupu, wanawake mbalimbali, lakini hapa haikuwepo picha yoyote ile ya Nasra. Nadhani alikuwa ameficha utambulisho wake. Akatoka na kwenda kukaa akiperuzi simu ya Nasra akiwa amekaa nje. Ilikuwa na mambo mengi mno.
Akakaa na kulia sana. Ina maana Nasra anajiuza. Mara baada ya kuikagua simu ya mke wake kwa muda kidogo, baadaye Hassan akaingiza email yake katika simu ya Nasra na kuziupload picha zote pamoja na screenshot alizokuwa amescreenshot maongezi mbalimbali ambayo yalikuwa yakifanyika kati ya mke wake pamoja na Dula. Alipomaliza kufanya hayo, akaitoa email yake katika simu ya mke wake. Licha kuwa alikuwa hana smart, lakini alijua matukio haya atakuja kuyakuta tu kwenye email yake wakati mwingine. Alipomaliza akairudisha simu ya Nasra ndani, kisha akachukua suruali yake iliyokuwa imetundikwa nyuma ya mlango na kuivaa. Akavaa na viatu vyake pamoja na t-shirt. Akachukua dumu dogo la lita 5 lililokuwepo pia nyuma ya mlango. Moja kwa moja akaelekea sheri iliyokuwa karibu kidogo na lile eneo ambalo alikuwa akiishi na kununua petroli lita 5, kisha akarudi nayo mpaka nyumbani kwake. Akachukua kiberiti na kutoka. Akaelekea moja kwa moja katika sehemu ambayo Dula alikuwa akiishi. Alikuwa na hasira mno. Alikuwa amepanga kumchoma moto Dula afe akiwa ndani. Alipofika akaanza kumwaga mafuta ovyo kuzunguka nyumba ambayo Dula alikuwa akiishi. Akamwaga mengine mengi dirishani na mlangoni, kisha akapiga kiberiti na kurudi haraka ndani. Akatoa nguo na kupanda kitandani huku mapigo yake ya moyo yakimwenda mbio sana. Alikuwa amedhamiria kumuua Dula. Alijua tu lazima mke wake atakuwa amempa hizo pesa ambazo yeye ametoka kijijini kuuza ng'ombe kwa ajili ya kukuza biashara yake. Lakini leo mke wake anathubutu kumpa pesa Dula na anathubutu kumtumia picha za utupu Dula, ikiwa anajijua kabisa yeye ni mke wake. Haikupita muda mrefu sana, zikaanza kusikika kelele kutoka nje za watu wakiomba msaada kuwa moto ulikuwa ukiteketeza nyumba. Kelele ambazo licha kuzisikia Hassan akajikausha ni kama alikuwa hasikii. Nasra akakurupuka kutoka kitandani na kujaribu kumwamsha Hassan ambaye akajifanya akiwa amelala fofofo sana. Baadaye akashtuka. Kuna nini Nasra? Nasra akajibu, nasikia nje huko moto Hassan. Hassan akashuka haraka kitandani, kisha akachukua tisheti yake na kuivaa tena, huku akitoka. Wakati huu alikuwa ameongozana na Nasra. Tayari nyumba ilikuwa ikiendelea kuteketea, huku kukiwa na watu wengi mno wakijaribu kuuzima moto, lakini moto ulikuwa mkali sana. Licha ya kuwepo watu wengi wakijaribu kuuzima, lakini bado hawakufua dafu, huku ikisemekana kuwa Dula hajatoka, yawezekana bado yupo ndani. Hakukuwa na namna ambayo watu waliweza kuingia ili kujaribu kumwokoa. Kupata taarifa hizi, Nasra akawakilia mno, akiamini kuwa moto ule kwa namna ambavyo ulikuwa ukiwaka isingekuwa rahisi kwa Dula kutoka akiwa hai. Hassan akawa akimzingatia sana mke wake alivyokuwa analia, kimoyomoyo akajisemea, anakuuma eh? Hujui mimi ninavyoumia na haya mnaonifanyia. Leo nafikia hatua ya kuiba pesa zangu na kwenda kumpa Dula. Baada ya dakika 20 wakawa wamefika askari wa zimamoto ambao kwa bahati mbaya sana wakashindwa kufika katika eneo husika. Kulingana na mazingira ya uswahilini, gari ya zimamoto haikuwa na uwezo wa kupita na kufika hapo. Nyumba ikaungua ikaisha mpaka bati, bati likaungua. Watu wakakesha hapa mpaka asubuhi, wengine wakiondoka na kurudi kulala, wengine wakija na kuondoka. Hassan akamshika mkono mke wake Nasra na kumwambia, tuondoke twende tukalale. Lakini Nasra hakuwa tayari kabisa kuondoka mpaka pale Hassan alipojaribu kutumia ukali kidogo. Hivi unadhani wewe na mimi nani anastahili kuumia zaidi?
Mimi ni rafiki yangu huyo, lakini hatuwezi kukesha hapa kwa sababu tumeshaona juhudi zimefanyika zimeshindikana, au na ajenda nyingine. Hapa Nasra akawa mpole na kuongozana na Hassan kurudi ndani. Usiku wote Nasra hakulala, alikuwa na hofu sana kumuhusu Dula. Kesho yake asubuhi majira ya saa 12 asubuhi wakawa wameamka wote. Hassan akajiandaa na kuelekea sokoni Mabibo, huku akimwacha Nasra nyumbani. Bado Nasra hakuweza kuvumilia, akaelekea moja kwa moja katika sehemu ambayo Dula alikuwa akiishi, ambayo nyumba ilikuwa imeungua. Wakati huo kulikuwa na askari wakijaribu kukusanya baadhi ya taarifa muhimu na kutaka kupata ripoti ya majeruhi ikiwezekana, na kukusanya maiti ikiwa zipo, pamoja na kufanya tathmini ya uharibifu, lakini hawakuweza bado kufanya hivyo kutokana na kwamba bado moto ulikuwa unaendelea kuwaka japo kidogo kidogo. Nasra alikuwa akilia muda wote, nadhani ni kwa sababu Dula hakuwa tu mchepuko wake, lakini alikuwa ni baba wa mtoto wake pia, japo Hassan alikuwa akiamini kuwa ni mtoto wake. Lakini huku Mabibo, Hassan siku hii bado hakuweza kukaa sana sokoni. Alitamani kujua Dula ameungua amefikia hatua gani kutokana na hasira aliyokuwa nayo. Ilipotimu majira ya saa 8 mchana akarudi nyumbani, lakini alipokuwa akipita katika nyumba ambayo alikuwa ameichoma moto usiku wa jana, palikuwa pamebaki gofu tu na watu wachache sana, huku ikisemekana kuwa mwili wa Dula haukupatikana. Hassan akatoka na kurudi nyumbani ambapo akamkuta mke wake Nasra akiwa analia. Nasra alipogundua kuwa Hassan alikuwa anaingia, akajifuta haraka haraka machozi, lakini bado Hassan alikuwa tayari amekwisha kumuona. Hivi wewe unalia nini hasa? Ni hili hili swala la Dula au kuna swala lingine ambalo linakuliza? Hassan akamuuliza mke wake. Muda huo kabla hata Nasra hajajibu, ikawa inaingia call kwenye simu yake ambayo ilikuwepo juu ya meza ndogo. Wote wakaitazama simu. Hassan akatoa macho mno, namba ilikuwa imeseviwa Mamu Misifa. Akakumbuka ni ile ile namba ya Dula. Hata Nasra akaonyesha mshtuko. Hassan akaitazama na kukaa kimya. Nasra alipoishika simu wakatazamana na Hassan, kisha akataka kutoka nje ili aipokee simu. Hassan akamshika mkono, kaa hapa, ipokee hapa hapa. Nasra akaipokea na kuongea, mamu upo? Ni kweli eh? Mimi nikajua upo ndani, nimekumisi shoga yangu. Nasra na Dula walikuwa na staili yao ya kuongea ambayo alikuwa ameishaielewa vizuri, sababu alishajua yule alikuwa anaongea naye ni nani. Hasira ikafurukuta tena katika moyo wa Hassan, akajisemea, amponaje huyu mbwa? Nitampata tu na ni lazima alipia haya. Kesho yake majira ya saa 4 asubuhi Hassan akaelekea Mabibo sokoni, lakini siku hii akakuta kibanda cha Dula kikiwa kinafanyiwa maboresho makubwa sana, huku Dula naye akiwepo akiwa anasimamia. Oh Hassan, mambo vipi ndugu yangu? Ah, ise ndugu yangu, nimnusurika nusurika kufa. Yaani jana nilikuwa na machale sana. Nililala baa mwanangu, alafu kumbe huku nyuma nyumba yangu ilikuwa inawaka moto. Yaani ningelala ndani tu, huenda saizi tungekuwa tunaongea mambo mengine. Dula alikuwa akimsimulia Hassan. Ah, pole sana, basi nikawa na wasiwasi mno ile juzi. Aisee, Mungu mkubwa, Hassan akamjibu Dula huku moyoni akiwa na hasira sana. Da, sema umetisha. Yaani jana majanga alafu leo unaongeza ofisi. Umeua nini? Hassan Akamtania Dula huku akiamini kuwa kabisa zile zinazofanywa maboresho zilikuwa ni hela zake. Hela zake zilikuwa zikijenga, akaumia sana. Lazima utalilipia hili Dula, labda nife, Hassan akajisemea huku akirudi katika kibanda chake. Alikuwa na mawazo sana siku hii, alikuwa na mawazo mno. Akaendelea kujisemea, Dula, ni lazima utalilipa hili, labda mimi nife, hutapata amani nikiwa hai. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayepatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Usisahau kusubscribe, ku like na kucomment pia. Asante.